Jina langu naitwa Dr. Renatus Shinu, ni mkurugenzi bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria. Na leo kwetu ni siku muhimu sana kwa sababu ni siku ambayo tuna maadhimisho ya siku ya mto Mara. Na maadhimisho ya siku ya mto Mara kwa kwetu sisi Tanzania ni yamefanyika mara hii ni mara ya 7 yanafanyika. Kwa hiyo kwetu sisi ni siku muhimu kwa sababu inatupa fursa ya kuweza kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na swala zima la uhifadhi wa bonde la mto Mara na mto Mara wenyewe kwa ujumla, kuhakikisha kwamba mazingira yake yanatunzwa, yanahifadhiwa vizuri. Chanzo hiki kinalindwa kwa mustakabali wa maisha yetu kwa sasa, lakini pia hata kwa kizazi kijacho. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba leo tuko hapa kwenye eneo hili ambalo tunafanya zoezi la upandaji wa miti na tumejipanga ili kukamilisha siku zote hizi za maadhimisho ya siku ya mto Mara. Tunategemea kwamba tutakuwa tumeweza kupanda miti isiyopungua 3,000 na kwa isiyopungua 3,000, lakini baadaye baada ya hili zoezi tutaendelea kupanda miti kwenye eneo hili ambao tunategemea tufikishe miche angalau isiyopungua miche 8,000. Na zoezi hili la upandaji miti ni zoezi ambalo ni la muhimu sana kwa sababu uwepo wa miti unasababisha kupunguza mmomonyoko wa ardhi na kusababisha kupunguza mchanga kuingia kwenye chanzo cha maji. Kwa hiyo tunapokuwa na miti tumeipanda ikaota na ikakua vizuri, inasaidia sana kuchuja maji ambayo yanayoingia kwenye mto Mara. Kwa hiyo ni muhimu tukaendeleza hizi juhudi ambazo tunazozifanya za upandaji wa miti, lakini pia zoezi hili lina umuhimu mkubwa sana kwa sababu pia ni sehemu ya kutoa elimu kwamba kwa wananchi wote tuendelee kupanda miti kwenye maeneo yetu ya majumbani, si kwenye chanzo cha maji tu, lakini hata maeneo ya majumbani tuendelee kupanda miti kwa sababu uwepo wa miti unapunguza jambo ambalo linaitwa hewa ukaa. Kwa hiyo hilo ni swala la muhimu kwa sababu miti inatoa hewa ya oxygen na sisi tunatumia oxygen. Kwa hiyo inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha kwamba tunapata hewa safi kwa ajili ya maisha yetu, ambapo inasaidia kuweza kukuza afya zetu kutokana na uwepo wa miti ambayo inayotusaidia kupata hewa nzuri ya oksijeni. Kwa hiyo kwa ufupi hapa tunapoona hili eneo la upandaji wetu wa miti, eneo hili kwa ufupi tunaweza tukaona kuna sehemu kuna shughuli za kibinadamu ambazo zinazofanyika. Sasa hapa tunaelezea kwa vitendo kwamba tuache kufanya shughuli za kibinadamu karibu au pembezoni mwa mto kwa sababu tunaharibu kingo, lakini pia tunayachafua maji yetu kwa mmomonyoko wa ardhi ambapo mchanga unaingia kwenye maji. Kwa hiyo ndio maana tumeweka mipaka ya kuonyesha kwamba at least sasa ndani ya mita 60 tuache kufanya shughuli za kibinadamu na shughuli ziweze kufanyika nje ya mita 60. Kwa hiyo tumeweka mipaka kwa maana ya vigingi ambao tumevisimika kwenye eneo hili hapa kuonyesha kwamba nje ya mita 60 basi ndo tunaruhusiwa kufanya shughuli za kibinadamu kwa maana ya kilimo na shughuli zingine kama ufugaji uendelee kufanyika, lakini iwe nje ya eneo la mita 60, ambayo mita 60 tunaweka kama ni ukingo ambao unayosaidia, kwa lugha ya kitaalamu tunaita buffer zone.
Napenda kuagiza halmashauri yangu ya wilaya ya Butiama kufanya mambo makuu matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, napenda sana wahakikishe miti hii inayopandwa leo inatunzwa na kulindwa hadi ikue. Hakuna sababu leo tupande miti 8,000, 3,000, lakini isipokuwa na usimamizi kutoka kwa halmashauri, miti hii haitaweza kukua vizuri. Kwa hiyo naomba sana halmashauri ihakikishe miti hii tunayopandwa leo inatunzwa na kulindwa wakati wote ili ikue. Lakini pili, naomba kuagiza wananchi wanaolima ndani ya hifadhi ya bonde hili waache kufanya hivyo mara moja.
Kwamba mita 60 inafikia wapi.
Ni lenu ninyi wananchi, ni la kila raia wa Tanzania, kwa sababu uwepo wa mazingira mazuri utatufanya sisi tuendelee kustawi na jamii yetu na vizazi vyetu vya sasa na vijavyo.
Kwa hiyo kwa leo kama hili tukio lilivyofanyika, mojawapo tumeonyesha mita 60 kwa kupima, kuweka beacon, inamsaidia mwananchi moja kwa moja kujua kwamba kumbe hili eneo ni sahihi kutokulitumia kwa sababu limetengwa, tofauti na ambavyo ilikuwa inatolewa elimu bila kuweka beacon kuonyesha mipaka ya mita 60 inaishia wapi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niendelee na utambuzi.
Kwa mimi naamini kwamba zoezi hili likiwa endelevu likatusaidia kuwaonyesha wananchi kwamba eneo hili la mita 60 linapaswa lisitumike, tukaendelea kuweka beacon kadri bajeti inavyopatikana, litasaidia wananchi kuepukana na shughuli za uharibifu wa vyanzo vya maji.
Natambua uwepo wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Butiama ndugu Aziza Baruti. Tunaye mkurugenzi wa bonde ambaye ni mwenyeji kabisa hapa.
Kwa majina yangu naitwa Margaret Edwin, ni mkazi wa kijiji cha Kirumi.
Ni kiongozi pia kiongozi wa CMU, katibu CMU hifadhi wa mazingira ya Mto Mara. Pia mimi ninachoomba kama serikali, kama mwanakijiji wa kijiji cha Kirumi, naomba serikali itutengee maeneo tengefu ambayo mifugo inaweza kwenda kunywesha maji, kwa sababu pale mifugo inapokuja kunywesha maji kwenye eneo hili la Mto Mara, sehemu ambapo tumehifadhi miti yetu, miti yetu inaweza kukanyagwa na mifugo na pia isiweze kuendelea kukua. Pia katika kilimo hiki ambacho wanalima hasa maeneo ya bustani, tunaomba waendelee kupewa elimu ili waweze kujua kwamba maeneo haya si salama au si rasmi kwa ajili ya ulimaji wa bustani.
Naitwa Violet Francis Chisumo, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kirumi. Tumejikita katika kutoa elimu ya kuhifadhi ardhi oevu ya Mto Mara ambayo ni ndani ya mita 60 kwa jamii, lakini pia tunawafundisha na kuwaelekeza waweze kupanda miti rafiki ambayo ni rafiki kwa ajili ya maji, hasa kwa upande wa eneo oevu la Mto Mara.